Ukizungumza wale watu ambao wamesimama na klabu ya Simba kwa miaka nenda rudi, nafasi ya uongozi, nafasi nyingi ambazo kuipigania klabu Yanga, ukisikia jina la Dewji, achana na Mo Dewji. Leo tunaongea na kaka mkubwa mwenyewe atakwenda kutuambia namna ambavyo Simba wanakwenda kuweka historia. Kwanza kiongozi, hongera kwa hila leo.
Asante sana, kwa kweli tumefarijika. Tumefarijika kwa sababu thamani ya klabu yetu inazidi kuongezeka na hii ni historia kwa sababu tumeweza kupata mdhamini wa jezi ambaye atatupatia bilioni 4 kwa maana ya bilioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo hatua ni hatua kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutatumia vizuri hizo pesa.
Na kwa kikubwa kilichokuwa kinazungumzwa na mashabiki wa klabu ya Simba hasa nyinyi, kwamba kwa mtu wa kwanza ambaye mlimpa tenda, mlikuwa mnakosa huduma kwa wakati, lakini huduma ilikuwa inapatikana chache sana. Kwa haya mawili mmezingatia wakati mnampa tenda huyu mdhabuni mpya?
Mimi nachosema ni kwamba nafikiri yule mzabuni aliyepita alikosa uzoefu au aidha alikosa namna ya kufanya ile kazi, na ndio kitu ambacho kilisababisha matatizo. Lakini mimi naamini kabisa kwamba huyu ambaye tunayo sasa ana uzoefu na pia tunamsaidia kiasi cha kutosha kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na kuweza kutoa huduma kwa wakati unaotakiwa.
Na kwa watani zenu wa jadi, wamekuwa na mtu ambaye anatengeneza, ana design jezi, alafu kuna mtu mwingine anasambaza jezi. Nyinyi kwenu huyu mnayempa ndio atafanya kila kitu, ama na yeye atakuwa anafanya ambavyo nyinyi mnaona muwe anatengeneza alafu na kusambaza?
Kawaida inakuwa hivi kwamba huyu atakapotengeneza ile design anaileta ndani ya uongozi, uongozi unapitisha, uongozi ukishapitisha anatengeneza. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtengenezaji na msambazaji pia.
Twende kwenye usajili. Simba miaka miwili mmelala na viatu, mmekosa ubingwa wa ndani, hata mmeishia robo finali mara zote hizo. Kwa tunavyoona usajili wao uko ndani, unaiona Simba ikienda kufanya usajili ambao utajitosheleza kuchukua ubingwa wa ndani na kufanya vizuri kimataifa?
Hilo ni jambo ambalo limetoka kwa, yani kwa sasa kuna upinzani mkubwa sana tofauti na nyuma. Kwa hiyo hata ukiangalia kwamba sisi tumeupoteza ubingwa kwa tofauti ya pointi 3, pointi 2 au pointi 1 kwa hii miaka miwili. Kwa hiyo sisi sio kwamba tuko vibaya. Sisi tumefanya makosa ya kimpira katika baadhi zetu ya mechi ambazo tulikuwa tunahitaji kuzishinda, hatukuweza kushinda. Lakini bado timu yetu ni nzuri, inahitaji marekebisho, na ninaamini kwamba hawa ambao wapo katika usimamizi wa usajili watafanya sawasawa jambo hilo na kuhakikisha kwamba yale mahitaji yanayotakikana katika usajili, kwa sababu usajili mzuri ni mahitaji, kwamba Simba inahitaji mchezaji gani. Kwa hiyo sasa hivi uzuri kwamba huyu kocha ana mwendelezo, kwamba huyu kocha ambaye tunaye ni kocha ambaye tutaendelea kuwa naye. Kwa hiyo sasa kama tutaendelea kuwa naye, ina maana kwamba yale mapungufu aliyoyaona katika msimu uliopita atakuwa ameshayatoa katika kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi itakuwa tayari imehakikisha kupata wachezaji kuziba yale mapengo ambayo yanatakikana. Kwa hiyo inanipa imani kubwa kwamba katika huu msimu unaokuja tutakuwa tumejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba tunarejesha ubingwa wetu.
Watani zenu wameanza kusambaratika, ndivyo watu wanavyozungumza kwa mitandao ya kijamii. Tumeona kocha Nabi ameondoka, naye anasema sema hata Mayele anaweza kuondoka. Kwenu mkiona wenzenu wanapitia nyakati ngumu kama hizi, inawaachia fundisho gani?
Hapana, hii si kusambaratika, hii ni maendeleo ya kimpira ndani ya nchi, kwa sababu sasa hivi, zamani wachezaji wetu na makocha wetu walikuwa hawana thamani nje ya nchi. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana kwamba tunafanya vizuri, tunapoona kwamba tunafanya vizuri, kwa hiyo sasa hivi wachezaji wetu ambao wanacheza katika ligi yetu pamoja na makocha ambao wanafundisha katika ligi yetu wameonekana kwamba ni lulu, na kwa hiyo timu zote za nje zinawatafuta. Lakini mimi naamini kwamba pamoja na kuwa Yanga kocha wao amekwenda kutafuta maisha mbele, naamini watapata kocha mzuri mwingine.